Mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy mwaka huu aliachia EP yake ya Flowers ikiwa na mikwaju zaidi ya 7, na sasa hivi kwa wasanii kuachia EP imekuwa kama fashion, na sasa hivi hawaachii tena album, wamekuwa wakitoa extended play, yani album ndogo ambayo inakuwa isiyozidi dakika 30. Kwa hiyo itakuwa na ngoma kuanzia 7 kushuka chini, na sasa hivi umekuwa wasanii wachache sana ambao wanatoa long play, yani album kamili ambayo ina dakika zaidi ya 30. Mmoja wapo msanii ambaye ameahidi mwaka huu kutoa album ni Harmonize ambaye ataachia album wiki ijayo tarehe 14 mwezi wa 3 mwaka 2020 ikiwa na mikwaju kama 18. Baada ya Harmonize kuachia EP yake ya Flowers ikiwa inafanya vizuri na ikiwa na ngoma ambazo zimefanya vizuri katika game kama vile Vumilia, Mama la Mama akiwa na Mr Blue, Te Amo pamoja na I Love You. Siku ya leo Rayvanny ameachia wimbo wa Singeli ambao umepewa jina la Miss Buza. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameshare baadhi ya vipande vya video akiwa na enjoy wimbo wake huu mpya wa Miss Buza, na yuko na Dulla Makabila, hayuko peke yake. Na mwaka huu mziki wa Singeli ukionekana kufanya vizuri zaidi baada ya mwanamuziki Harmonize kuachia track yake ya Huja Nikomoa, na wengi hawakuamini kwamba Harmonize angefanya mziki wa Singeli. Na mbali na Harmonize kuachia Huja Nikomoa, lakini track nyingine ya Singeli ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka 2020 ni track ya Wanga ya Meja Kunta akiwa na Lavalava, wimbo ambao ulifanya vizuri kupelekea hata producer mkubwa kutokea nchini Marekani Swizz Beatz kusample wimbo huo kwa baadhi ya vipande, na pia tuliona akishare baadhi ya vipande vya video katika akaunti yake ya Instagram, na pia tuliona mke wake Alicia Keys akiwa na enjoy studio akicheza wimbo huo. Siku ya leo Rayvanny naye pia ameingia katika Singeli na ameachia track mpya inaitwa Miss Buza. Unaweza kuingia katika YouTube channel ya Rayvanny ukaicheki hiyo video ama audio ukaisikiliza na ukaenjoy.